Pesa ni za kwangu, wewe umezizuia. Halafu inafika mahali nimekukung'uta vizuri, badala ya kuziachia zile pesa unipe pesa zangu nijue ni nini nitakachofanyia na hizi fedha, unaniambia hizi fedha naziachilia, lakini ni lazima ununue kutoka dukani kwangu. Hicho ndicho kitu ambacho Waajemi wamekataa, Irani wamegoma. Ndugu zanguni, kwenye huu mgogoro fikiri tumekuwa tukiongea hapa sana tena na tena kuwa Marekani kwa vita ameishindwa Irani, kwa sababu Irani sio wale ambao amezoea kwenda kuwavamia alafu baada ya hapo basi anachukua kila kitu. Hiyo tumeona kwa Marekani akiwa anafanya hivyo hata pale Venezuela. Sasa hivi Marekani anajichotea tu mafuta baada ya Nicolas Maduro kuanguka. Na Nicolas Maduro hakuanguka sio kirahisi vile, kamatwe kama kuku bandani, hapana, alisalitiwa. Huo ndio ukweli wenyewe. Na sasa wametumia mbinu hiyo hiyo kwenda nayo Irani, na wakidhani Irani ni rahisi. Nakumbuke bunge la Marekani lilimpa Donald Trump siku 60, yani miezi miwili. Yakawaambia miezi miwili ya nini bwana? Siku 5 tu mimi mchezo nimemaliza. Yani itakuwa simple, maana walijua ni kama pale Venezuela. Sasa jaribu kufikiria kitu ambacho marais wengine wa Marekani wamekuwa wakikikwepa, Donald Trump ameenda kujiingiza kichwa kichwa. Maana marais wengine wamekuwa wakikikwepa, mpaka Obama ambaye Donald Trump anamuita ni mpumbavu, kwenda kuweka ama kukubaliana na ule mkataba ambao wameenda kukubaliana na Irani wa JCPOA ambao ulikuwa ni wa mwaka 2015. Donald Trump anamwambia Barack Obama kuwa huyu alikuwa ni mjinga, ameweka mkataba wa kipumbavu na hizi shida zimetokea kwa sababu ya mkataba ule wa Barack Obama. Kwa mimi naenda kuweka mkataba zaidi na lazima wafuate, wasipofuata mimi nitawaua wote. Matokeo yake vita imeshindikana. Kwa hiyo imebidi Marekani huyo huyo aombe mazungumzo, na mazungumzo ambayo tunaambiwa mazungumzo haya aliyekuwa amea frame ni Iran. Yani okay, aliyeomba mazungumzo ni Marekani, lakini masharti aliyekuwa ameframe yale masharti ya ili vita viishe ni Iran, na imebidi wafike mahali wakubaliane, na ndio maana imebidi sasa, kwa sababu ndani ya Marekani okay, takiwa ukumbuke jambo moja kuwa bunge limepiga marufuku sasa hivi Donald Trump asiendelee na vita. Bunge la Marekani, Donald Trump asiendelee na vita, kwa sababu vita vimesababisha hasara kubwa, ambapo kwanza, maana kama unakumbuka, ilibidi wizara ya vita chini ya waziri wa vita Peter Hegseth, ambaye yeye ni mhafidhina wa mlango wa mrengo wa kulia, ambaye anatamani tu hivi vita vinini viendelee, yani bila kujali hasara ambayo imepatikana. Na tayari kule Marekani watu hawataki hivi vita kwa sababu maisha yamepanda. Maisha hayajapanda tu Tanzania peke yake, mpaka Marekani huko maisha yamepanda. Ndugu walioko kule Marekani ukiwauliza watakuambia hili naloliongea, gharama za maisha zimepanda. Hii ni nini? Ni kutokana tu na vita. Kwa hiyo bunge la Marekani likamwambia Donald Trump, hapana, hii usiendelee tena kupigana vita. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa katika masharti yaliyokuwepo ni kwamba Irani ili wasimamishe vita, kumbuka vita ilianza ni Marekani wakiwa na Israeli kuishambulia Iran. Na nyinyi mnakumbuka ndugu zangu, tulikuwa tunawaambia hata kabla vita havijaanza, kabla ya tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka huu 2026, tulikuwa tunawaambia Irani wanasema kuwa swala la kuanzisha vita ni la Marekani, lakini vita vitaendaje na vitaishaje hilo watatuachia sisi. Na ikaonekana ni kama Irani anaongea nini, na tayari kuandaa akili za watu kuwa Marekani ni taifa sio la kuchezea. Nadhani mnakumbuka vizuri sana kile walichokifanya pale Venezuela. Na nikasikia baadhi ya watu, baadhi ya wachambuzi wasema, mmeona sasa, hiyo ndio Marekani, Irani pale hakohoi chochote. Haya, yako wapi?
Umeona? Kwa kweli Marekani walianzisha vita, ila vita vinaendaje? Irani ndo wakaamua, na hatma ya vita imeamuliwa mikononi mwa Waajemi. Na ndio maana sasa unaona tumalize vita, maana Marekani mwenyewe huyo tena ndo ameanza kuomba, oh tuzungumze, oh tukae, oh tuongee, oh sijui hivi. Sio Irani ndo ameomba mazungumzo, no, ni Marekani. Vita ndugu zanguni vina madhara kote kote, vina madhara. Hatusemi kuwa Irani haijapigwa, no. Irani imepigwa na miundombinu imeharibiwa na viongozi wakubwa wa juu wamekufa. Lakini angalia ujue lile ni taifa ambalo lenyewe linaenda kwa msingi wa imani, na zile imani wale waliokufa wanaambiwa wamekufa mashahidi. Kwa hiyo hilo naomba lieleweke katika muktadha huo kwa namna hiyo. Sasa turudi hapa. Kwa hiyo Marekani akaomba tuzungumze na nini, wanawekeana masharti. Sasa sharti mojawapo ni kuachilia pesa za Irani ambazo zilikuwa zimezuiliwa. Na Marekani wakasema sawa. Nafikiri mnakumbuka juzi hapa huko Switzerland ambako ndio walikuwa na kikao ambapo upande wa Marekani uliwakilishwa na JD Vance, makamu wa rais wa Marekani, lakini kulikuwa na mkwe wa Donald Trump, Jared Kushner, lakini pia na Steve Witkoff anayeshughulikiaga migogoro, masuala ya migogoro ya Mashariki ya Kati. Na upande wa Iran alikuwepo Mohamed Bagheri Ghalibaf ambaye ni spika wa bunge la Iran, lakini pia na Abbas Araghchi, alafu wakiwepo pia waziri mkuu wa Pakistan na waziri mkuu wa Qatar. Kwa nini waziri mkuu wa Qatar? Kwa sababu Qatar ndiko ambako pesa za Irani zimeshikiliwa. Kwa maana yake zikiachiliwa zitakiwa ziachiliwe kutokea Qatar. Sasa Marekani wakaweka masharti kuwa pesa hizi tunaziachilia, lakini kwa sharti moja: hizi pesa lazima mtanunua bidhaa kutoka Marekani na sio kununua kwenye taifa lingine lolote lile. Ndio hapa sasa kauli hii imekuja, kwa sababu hii kauli kwanza imeongelewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani, alafu pili imekuja kurudiwa na spika wa bunge la Irani Mohamed Bagheri Ghalibaf, ambapo wamesema kuwa nyinyi hamtupangii, jukumu lenu ni kuachia pesa zetu. Hizi ni fedha zetu, sio za mkopo. Maana fedha za mikopo, fedha za misaada ndizo uwaga mtu napewa na masharti. Kwa tunakupa hizi fedha, lakini fedha hizi lazima ununue bidhaa kutoka kwetu. Ndugu zangu, mnaposikia Israeli inapewa msaada na Marekani, maana yake ni nini? Ni kwamba ni kifurushi kinaidhinishwa cha zile fedha labda bilioni kadhaa, labda tuseme labda dola za Kimarekani bilioni 2, alafu zile pesa zinatumika kununua silaha zinazotakiwa kwenda Israeli ndani ya Marekani. Kwa zile fedha zinabaki ndani ya nini? Ndani ya Marekani humo humo. Kwa zinabaki humo humo, zinanunua silaha huko huko. Kwa hiyo makampuni yanayonufaika ni makampuni hayo hayo ya Marekani. Ndio ile mnasikia sasa wamepewa msaada wa fedha kiasi fulani. Kadhalika hata Ukraine, ambako Ukraine tumeona Zelensky akiwa anaipiga sana Moscow na kwa kutumia drones, alafu Donald Trump anasifia, anasema Zelensky anaenda vizuri sana na vita hivi ambavyo anaendelea navyo. Kumbuka ndio mtu aliyesema masaa 24 nitamaliza vita. Kumbuka anaweza sema anaenda vizuri sana kwa sababu Zelensky ameshikwa na mkono na Umoja wa Ulaya, wamempa hiyo teknolojia, ndio maana sasa hivi unaona anaisumbua Urusi. Okay, tuachane na hilo, sicho ninachotaka kukiongea. Haya, tuendelee hapa sasa. Zile fedha ndio huwa zinafanyika kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaona zinaenda fedha, yani zinaenda silaha ambazo fedha zimetolewa na Marekani, lakini zile fedha hazijaenda ndani ya taifa la Israeli, isipokuwa zimetumika kununua silaha ndani ya Marekani huko huko. Kwa kinachotumwa kwenda kule Israeli, unaona zinatumwa vifurushi vya silaha ambazo ndio zinaenda Israeli. Sasa huo ndio msaada, kwa sababu Marekani huwa siku zote anaisaidia Israeli. Lakini kumbuka hizi fedha za Irani ni za kwao, ni fedha ambazo wao wameuza bidhaa zao, alafu zile fedha zimegandishwa kwenye hayo mabenki kwa madai ya kwamba Irani huwa anatumia hizi fedha kusapoti makundi ya kinyang'au kwa mujibu wa watu wa Magharibi.
Kwa ndio maana sasa ili yale makundi yasiendelee kupata nguvu, kwa sababu Iran ana washirika wa kikanda ambao ndio wanaitwa makundi ya kigaidi kwa watu wa ulimwengu wa magharibi. Washirika wa Irani, kwa Irani wao sio magaidi, ni washirika wake, ambapo iko hiyo Hezbollah ya pale Lebanon, kuna hiyo Hamas ya pale Gaza na Wahuthi wa Yemen. Kwa ndicho wanachokifanya. Sasa wakawa zile fedha wanazigandisha the same kama Iraq vile ilivyo tangu kuuawa kwa Saddam Hussein, basi fedha nyingi zimekuwa zikibaki kwenye, na wakitaka kufanya maendeleo lazima waandike barua kwa bwana, tunataka tufanye hivi, na wakiandika barua lazima zile fedha pia ziko kwenye sarafu ambayo ni dola. Kwa hiyo sasa ukiangalia upande huu sasa wa Iran, fedha zao hasa ziko pale Qatar na upande wa Korea Kusini ndiko fedha zao mahali ziliko. Fedha walizouza mafuta miaka hiyo yote, kwa sababu ni wafanyabiashara wa mafuta, zinagandishwa. Wanasema nyinyi hatuwezi kuwapa fedha zote kwa sababu mtazitumia kwenda kusapoti haya makundi ambayo sisi tunayaona ni makundi ya kinyang'au. Kwa hiyo sasa Iran akasema hizi fedha lazima ziachiliwe, na mkiachia hizi fedha ndio sasa tunaanza kunini. Kwa hiyo Marekani wanasema hizi fedha tutaziachilia, lakini lazima mnunue bidhaa kutoka Marekani. Ndio hii Iran wamesema pelekeni ujinga huko, fedha ni za kwetu hizo, sio za mkopo, sio za msaada, ni fedha za kwetu mlizokuwa mmezishikilia. Msitupangie tununue wapi vitu vya kununua. Umeona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini upande mwingine pale bahari Hormuz, mlango wa bahari Hormuz, Marekani walisema basi Iran wataendelea nao, lakini itabidi wachaji kwa dola. Sasa sijajua na yenyewe hiyo Irani, je, watachaji kwa dola kweli au watasema tutachaji tunavyojua sisi? Kikubwa ni Marekani dola yake hataki iporomoke. Ndugu zanguni, asanteni sana. Endelea kupeana update kadiri muda unavyozidi kusogea. Asanteni.